Ngazi ya ofisi yangu huu mradi hauridhishwi. Nilipokuja hapa mara ya mwisho wiki kadhaa zilizopita, huu mradi ulikuwa hapo hapo ulipo. Hapo ulipo. Sasa labda wamefukia tu pale, tena hata kufikia kwenyewe hawajamaliza. Hata kufikia kwenyewe hawajafikia. Kwa nadhani kwamba hapa kuna shida, lakini mwenyekiti, kwa sababu wewe umekuja, kwanza upokee taarifa alafu tutaona. Karibu kwa taarifa.
Asante. Halmashauri ya Wilaya ya Shinyanga, taarifa ya mradi wa ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum wa shule ya msingi Iselamagazi kwa mwenyekiti wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Shinyanga tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti kamati ya siasa wilaya, shule ya awali na msingi Iselamagazi ipo kijiji cha Iselamagazi, kata ya Iselamagazi, tarafa ya Nindo. Shule hii ilianzishwa mwaka 1955. Kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 1272, wavulana 589 na wasichana 683. Shule hii ina walimu 16 ambapo walimu 6 ni wanaume na 10 ni wanawake. Mahitaji ya walimu ni 28, lakini waliopo ni 16, tuna upungufu wa walimu 12. Vyumba vya madarasa mahitaji ni 28 na yaliyopo ni 16, upungufu ni 12. Mahitaji ya matundu ya vyoo, mahitaji kwa wavulana ni matundu 23 na wasichana matundu 34. Matundu ya vyoo yaliyopo wavulana ni 8 na wasichana ni 8. Matundu ya vyoo upungufu wavulana ni matundu 15 na wasichana wana upungufu wa matundu 26. Na nyumba za walimu mahitaji ni nyumba 16, zilizopo ni 8, upungufu ni 8. Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, Chama cha Mapinduzi, lengo la mradi. Lengo la mradi ni kuwawezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao wanakosa fursa ya kupata elimu kutokana na changamoto walizonazo, ikiwemo umbali kutoka maeneo wanakoishi hadi shuleni, kuweza kupata fursa ya elimu kwa kuwa na mahali watakapokaa muda wote wa mihula ya masomo kama ilivyoainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 katika ibara ya 80 kifungu cha 2C. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum ulianza rasmi tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kwa sasa mradi huo upo kwenye hatua ya ujenzi wa boma na unaendelea. Gharama za mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2024 shule ya msingi Iselamagazi ilipokea kiasi cha shilingi milioni 128 kutoka ufadhili wa serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao unatekelezwa na Local Fundis kupitia Force Account. Fundi anaendelea na kazi hadi sasa. Mradi umekwisha tumia jumla ya kiasi cha shilingi milioni 48,215,000 na kubaki na kiasi cha shilingi milioni 79,785,000. Mafanikio tarajiwa ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatarajiwa kuwa na mafanikio yafuatayo. Kwanza ni wanafunzi wenye mahitaji maalum wataweza kupatiwa elimu kikamilifu. Pili, tunatarajia wazazi wenye wanafunzi wenye mahitaji maalum kuhamasika na kuwa na imani ya mazingira mazuri ya ujifunzaji kwa watoto wao, hivyo kuweza kuleta watoto wao ili wapate elimu. Tatu, elimu jumuishi itaimarika zaidi ambapo wanafunzi wote bila kujali hali zao wanaweza kujumuika ipasavyo katika ujifunzaji darasani. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, uongozi wa shule pamoja na wanajamii wa shule ya msingi Iselamagazi wanatoa shukrani nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha zinazowezesha kujengwa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum hapa shuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, tunakuomba sasa wewe na msafara wako muweze kukagua mradi huu. Imeandaliwa na kusomwa na Elias Rutubija kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Asanteni.
Asante. Wewe ndo nani? Mwalimu au nani?
Ni mwalimu mkuu na
Mwalimu mkuu wa shule. Umesema kazi zinaendelea. Ina maana mtu nani, mfundi yuko site. Kandarasi yuko site.
fundi yuko site.
Umesema kazi zinaendelea. Kuna kazi gani inaendelea hapo tunaona ambayo itakuwa tuone sisi? Kwa sababu kazi inaendelea, ni maana tunaona mafundi wameshapanda kule wanafanya kazi.
Mwenyekiti.
Amjibu.
Ndugu mwenyekiti, kuna changamoto ambayo tumekutana nayo hivi siku za karibuni, na ni kuanzia siku ya Jumamosi wiki iliyopita kwamba fundi aliomba kibali au ruhusa ya kwenda kuhudhuria harusi ya binti yake Mwanza, lakini toka hapo mafundi wote waliokuwa hapo eneo hili wameondoka wote, amebaki fundi mmoja tu pamoja na vibarua wake. Kwa hali hiyo, hii hali imetukuta tayari tukiwa tumeshaandaa taarifa hii na kuituma halmashauri kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni fundi ambaye mpaka leo tulikuwa tumeanza kumpa onyo la kuongeza mafundi. Idadi ya mafundi walikuwa ni wachache. Tukampa barua ya kwanza tarehe 24 kwa ajili ya kuongeza mafundi katika eneo la mradi. Lakini pia tarehe 27 tukasisitiza kwa sababu hatukuona utekelezaji. Tukamwandikia barua ya pili kwa ajili ya kuongeza mafundi eneo la mradi. Mafundi wake wamebaki kuwa wachache. Na tarehe 2 tumeona tuandike barua ya kusudio la kuvunja mkataba na fundi ili kusudi tutafute fundi mwingine kwa ajili ya ujenzi. Hayo ndio maana tumeshamlipa kiasi cha shilingi, mwanzo tulimlipa 2,100,000 na tumemlipa 910,000.
Umeshamlipa shilingi ngapi? Mkataba wake na yeye.
Mkataba wake ni shilingi 17,500,000.
Kwa hiyo mkivunja mkataba hapa hakuna athari kwamba atakuwa amekula za kwenu.
Kutokana na kazi iliyofanyika nafikiri atakuwa hajakula ya kweli. Na
Atakuwa na wadai.
hajafanyiwa tathmini ya ukuta.
Hivi hapa jengo labda kwa sababu sisi hatujafanya kwa mafundi. Mbona hapa inakuwa kama hili ni jengo lilikuwa limesahaulika baadaye ikabidi liongeze jingine hapa. Kwa kuna shida gani?
Hiyo
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye majengo ya bweni, jengo hili na hili linajitegemea, kuna expansion joint katikati hapo.
Kuna nani pale eti?
Sababu jengo ni refu sana.
Mimi nadhani labda jengo moja imekuwa kama walianzisha ili baadaye akasema waongeze tena. Labda kuna lakini bado hata ufundi wake huyu jamaa unaonekana sio mzuri. Hivi kweli hata kama unajenga uweze hata kuweka kale kalaza kajengo kaonekane kwa mbali.
Ūyūbambabamba gete gītī itembe.
Unaona kama pale ndani pale ya mbali tu ije itengenezwe lipo ndio ifanye jengo liwe zuri. Hebu tuingie tuone. Au wajumbe kuna swali kabla tujaingia.
Labda mimi naona mlango wa mfano pale unapinda, kwa mapungufu ambayo yanajieleza moja kwa moja. Ukiangalia tu mlango, hata kama sio fundi, maana yake unaenda tofauti.
Kwa hiyo fundi umesema haipo.
Kuna upinde.
Kuna fundi mmoja kwa ndio wewe mzee ndio unasimamia pale jengo. Unasikia wajumbe wanavyosema, hata mwingine ukiangalia kweli hiyo milango iko sahihi.
Tuko kwenye finishing mtihani sasa.
Yes. Finish mara iende hivi, mimi mara ubandike hivi, si unataka kuja wewe unabandika bandika tu
Jengo likishakosewa kwenye finishing.
Tuenda tungecheki vipimo, cheki
Kwamba
tucheki vipimo.
unasemaje mzee?
Mwenyekiti, Sasa tucheki vipimo.
Udongo gani?
Hayo bamsikia hiyo.
Hamna, cheki vipimo.
Tujaribu vipimo.
Maana mtu unaweza kuangalia kwa macho ukaona iko sawa, lakini vipimo ndo iko
Piga tepo, yes.
hata mchoro unaweza kuona mchoro umekaa hivi.
Yaani tunachozungumzia ni kwamba jengo linaonekana kuna maeneo limepindapinda. Wote tuna miradi ya ujenzi katika umri huu.
Hebu tuiangalie ni wajumbe.
Au ndio
Kaa nje utauona pale wanaposonda.
Ona msingi hapo umetoka, maana unatakiwa uwe na Alafu kule umeingia ndani, unatakiwa ujaze.
Pigwe nyundo huo.
Jengo gani? Mimi hata nyumba yangu siwezi kujengewa na fundi kwa namna hii. Kule imebonyea ndani msingi, alafu huku umetoka nani? Msingi umetoka nje. Siwezi kukubali.
Uweze kutumia fursa hii kutuongoza ili wajumbe wa kamati ya siasa ambao wameangalia mradi huu waweze kutoa maoni yao na kisha Mheshimiwa Mwenyekiti ahitimishe na kutoa maelekezo.
Wajumbe, mmeshaona jengo lilivyo na kazi inayoendelea, na mpaka sasa milioni 39 kama sikosei, sivyo?
40.
48.
40.
48.
48 imo bajeti ya fundi ambayo haijalipwa yote.
Ambayo
Maana ukiwa unaisahau kule mwishoni unaweza ukasema una hela, kumbe ni za fundi. Kwa kiasi kilichotumika.
Hebu karibuni kwa mwanzo, kwa sababu jengo umeshaliona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa tumedanganywa. Majina naitwa Moses Jidai Machanga, mjumbe wa kamati ya siasa. Kwanza kabisa tumedanganywa kwenye taarifa. Taarifa inasema kwamba tarehe 24 mwezi wa 6 natarajia kukamilisha jengo zima. Leo ni tarehe ngapi? 4. Bado siku 20. Jengo itawezeka kweli? Hamna. Lakini pili, kubali makosa. Mnaosimamia hili jengo umetafuta fundi wa bei ndogo, kwa maana jengo linapinda. Mimi nitoe ushauri, fundi afukuzwe. Hata kamati ya shule inayosimamia hapo ifukuzwe, weke kamati nyingine. Mwalimu, leo ni tarehe 4. Kwa utaratibu unaofahamu, baada ya muda gani hela zinarudi hazina za serikali? Sasa una siku ngapi hapa? 26. Haya tena tunaanza yale, tunasubia miezi miwili. Tunaingia hazina, halmashauri ya Shinyanga vijijini hawana shida na hela. Tunaenda kwenye mambo mengine. Hela zimekuja, tutaki kukaa stand by kusimamia watoto wasome vizuri, maendeleo tupate hela zirudi hazina. Fundi ameenda kwenye harusi. Sasa mkataba unasema tarehe 20 unakabidhi. Utakabidhi kweli hivi? Mimi mwenyekiti, wazo langu fukuze tu. Tuweke watu ambao wataleta wafundi mapema ili tuendelee na ujenzi mwingine. Haina haja ya kubembeleza. DC ameshafika anatoa maelekezo, lakini amekuta jengo liko pale pale. Naomba kuwasilisha.
Naitwa Paulo Daudi, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Shinyanga vijijini. Tuko kwenye mradi huu wa shule ya msingi Selamagazi. Kwa ujumla jengo haliridhishi. Labda tu kabla sisi hatujaongea lolote, injinia basi atupe majibu kuhusu hili jengo mpaka sasa anavyoliona hivi, anafikiria nini kwa pesa kubwa anayoitoa rais wetu Samia Suluhu Hassan, CCM oyee.
Mwenyekiti, wakati mradi unaendelea na injinia alikuwa anasimamia mradi, tumemuondoa, tukaleta injinia mwingine anasimamia.
Injinia wa halmashauri?
Injinia msaidizi.
Sio wa halmashauri.
Halmashauri.
Sasa ndio ninachokuuliza.
Yaani ofisi yake
amesomea uhandisi. Umeona?
Mmemwondoa kwenye usimamizi tu. Ndio. Wewe yuko wapi? Yuko ofisini tunasimamia kwingine. Anayesimamia tena mwingine hapa nani?
Tumeleta mwingine.
Mmemuondoa jengo likiwa hivi au mmemuondoa jengo likiwa hivi?
Likiwa hivi.
Na mliomleta yuko wapi?
Majukumu mengine.
Naona sasa.
Baada ya kumleta akamwambiaje baada ya kuona jengo?
Itarekebishwa.
Mwenyekiti, niongeze kidogo samahani.
Majina yako samani?
Naitwa Charles Victor.
Asante mwenyekiti, naomba niongeze. Nirudi tena kwa injinia. Kwa nini kwenye taarifa hawakuandika kwamba tulifikia hatua fulani Mpaka tukaamua kumsimamisha injinia na mpaka tumefika kupewa taarifa kwenye maelezo.
Mwenyekiti, tuendelee.
Hebu tufanye hivi. Nani hii nani lijengwa inasimamiwa na kamati ya shule, inasimamiwa nini?
Na kamati ya usimamizi na utekelezaji wa mradi pamoja na kamati ya shule.
Mlitoa matangazo ya kuomba nani mafundi wa kujenga hapa?
Ndio.
Mlitoa wakaomba wangapi?
Waliomba wanne.
Huyu fundi mna uzoefu naye labda au
Hapana, tuliangalia tu nani, tuliangalia maombi yake.
nini? Maombi yake yalikuwa ya chini au ilikuwa na kilichowavuta kwa ufundi ni nini?
Hiyo tu bei yake ya.
Bei yake ilikuwa ya chini.
Ni wa hapa au ni wa mtu kuja? Kwa sababu kama ameenda Mwanza kwenye harusi, labda ndiye ameenda jumla.
Wapi huyu? Mwanzega.
Nzega.
CCM oyee!
Oi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wataalamu wote, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, wajumbe wote wa kamati ya siasa ya wilaya na sekretarieti, na viongozi wote wa kijiji hiki pamoja tuliowakuta wa chama na serikali. Sisi kama kamati ya siasa tumetoka kwa ajili ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Tumepita miradi mbalimbali, tumejionea. Kwa kweli kuna miradi ambayo tumeiona ni miradi ambayo inaridhisha hata kwa macho tukiona kwa mbali kwamba kweli tunafika kwenye jengo na mradi ambao mnauangalia ni mradi ambao unaridhisha. Lakini kwa jengo kama hili mimi nimeliona tu nikawa mbali, nikasema bwana nimejenga kama mtu anajifunza. Kwa sababu uwezo ukajenga lazima ufanye hata kaule ka utaalamu. Unaona tu yani kwamba kwa mfano anajenga sehemu fulani, anaona ni kuna bonde, baadaye anajua kwamba nitakuja kusawazisha hata kwa plasta, jambo ambalo haliwezekani. Lakini pia kuna mambo mengi tu ya kuangalia humu. Ukiangalia hapo muda wenyewe tayari umeshaenda ku expire huo, siku 20 haliwezi jengo likakamilika. Lakini pamoja na siku 20 kwamba angeweza kuongeza juhudi za kuleta mafundi wengi, jengo linajengwa sivyo. Ukiangalia tu hata kwa macho bila kutumia nani vipimo vyovyote vile, unaona mara jengo linapinda, mara inafanyaje.
Kima.
Ndugu zangu, hizi ni hela za serikali zinazotafutwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza, jambo la kwanza ni kuziogopa hizi hela na kuheshimu. Huyu mama anahangaika, anaenda huku na huku, anatafuta hizi hela kwa ajili ya faida yetu ya maendeleo. Lakini matokeo yake hela hizi tunakuja kuzitelekeza. Kutengeneza majengo kama haya ni kuzitelekeza hizi fedha. Usimamizi wa hapa ni mbovu. Mwalimu na kamati yako hakuna mlichokiangalia. Lakini pia hata upande wa mainjinia wetu, kazi yenu kubwa ni kuona hizi hela zilikotoka. Tunasema kila siku kwamba mnapotoa hela, hata kama niwe milioni 25, hata kama ni ngapi, iwe ni ya halmashauri, hata kama isitoke serikali kuu, lazima mfuatilie, muangalie hizo hela kama zinafanya kazi vizuri. Matokeo yake tunakutana madudu kama haya sasa. Na hapa nimeambiwa jengo hili ndio tulikuwa tunategemea mwenge uje ufungue. Mradi kama huu unakuja kufungua na mwenge kwa jinsi ulivyo hivi. Mimi niseme tu pamoja na kamati ya siasa, kwa niaba ya kamati ya siasa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tunaomba chukua hatua. Kilichofanyika hapa sio mambo yote hapa. Kama ni watu kuna hela ambayo imeshaenda zaidi, irudishwe kusudi jengo liingie kwenye utaratibu. Hii ni hela kubwa sana. Kuna watu wengi ukitembea humu huku kwenye wilaya tu hata kitaifa wanaohitaji hizi hela. Sisi tunakuja kugundulika hela tumepewa na tumetumika isivyo. Viongozi tupo na wasimamizi wa serikali wapo. Kwa hiyo tutaeleweka, tutakuwa ni watu ambao hatuelewi maana yake na hatumtendei haki mama yetu ambaye anahangaika kutafuta hela hizi hela. Kwa hiyo tukuombe mkuu wa wilaya, sisi kama chama tunatoa maelekezo kwako, chukua hatua, jengo hili na likamilike kwa muda ambao unatazamiwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na tuko tayari kuendelea na shughuli zingine ambazo ziko mbele yetu. Asanteni sana.